Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hatua 5 za kutoka katika mfumo wa kimaskini. Umaskini ni tatizo. Umaskini umeua watu wengi. Umaskini umefanya watu wengi wasifikie ndoto za maisha yao. Karibu sana Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter na kukaribisha Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway.
Hatua ya pili ambayo itakusaidia kutoka katika umaskini ni kutambua Mungu akukusudia wewe huwe katika mfumo wa kimaskini, bali wewe uwe katika maisha ya utele. Kwa hiyo kwenye akili yako au namna unavyofikiri, ukishatambua tu kwamba mimi sikukusudiwa kuishi katika maisha ya kupungukiwa, bali kwenye maisha ya utele. Kuwaza ndiko kuna kubadilisha maisha yako. Kuwaza ndiko kuna kukusaidia kufanya maamuzi sahihi sasa na ufalme unavyosema wa Mungu. Kwa hiyo anza kubadilika kwa kutambua kwamba mimi sikukusudiwa kuishi maisha ya kimaskini, bali maisha ya utele. Sasa maisha ya utele ni maisha ya utoshelevu. Si lazima uwe na magari mengi, uwe na majumba mengi au mashamba na kadhalika. Sio lazima uwe navyo hivyo ndio uwe na maisha ya utele. Hapana, ni zaidi ya hivyo. Maisha ya utele ni maisha ya utulivu wa kiuchumi. Tafsiri ya utele haipo kwenye magari wala viwanja wala majumba, bali iko katika amani na utulivu, katika utoshelevu. Hiyo ni kanuni muhimu sana. Kwa hiyo ule utulivu wa kiuchumi ndio utoshelevu na ndio utele. Hatua ya tatu ya kutoka katika umaskini, anza kuangalia mbele badala ya nyuma. Acha kuangalia nyuma, angalia mbele. Hata wale waliotengeneza magari wamemsaidia dereva wakati anaendesha gari aangalie mbele. Lakini pamoja kwamba anaangalia mbele, lakini ana uwezo wa kuona vitu vilivyo pembeni, kushoto na kulia na nyuma, ili aweze kufika salama safari yake. Ni hivyo hivyo unavyoamua kutoka katika umaskini, unaangalia mbele. Unapoangalia mbele haimaanishi kwamba vitu vinavyotokea nyuma unakuwa unaviona, lakini havikufanyi uangalie nyuma, kwa sababu kuangalia nyuma unahatarisha safari yako ya kule unakoelekea. Unaweza ukachelewa au unaweza usifike kabisa. Kwa hiyo amua kuanza kuangalia mbele badala ya nyuma. Hiyo ni kanuni ya tatu. Wale walioshindwa katika mfumo wa kimaskini wanatumia muda wao mwingi kuangalia mambo ya nyuma kuliko pale walipo na kule wanakoelekea. Watu hawa wamekuwa wanatumia matukio ya nyuma kama sababu yao ya kushindwa au kukubaliana na umaskini katika maisha yao. Wataeleza jinsi ambavyo walidhulumiwa, wataeleza jinsi walivyoteswa au kunyanyaswa huko nyuma. Wataeleza jinsi ambavyo wamejaribu mambo mengi lakini wameshindwa. Wao siku zote katika maisha yako, ukishaanza kuangalia vitu hivyo vya nyuma, uweze kusogea mbele. Kwa kuangalia zaidi nyuma kuliko mbele, kunamfanya mtu kuangalia kushindwa zaidi kuliko kufanikiwa. Kwa hiyo itakusaidia ukishaanza kuwa na tabia hii ya kuangalia mbele na kuacha kuangalia nyuma, inakusaidia katika maisha yako, unakuwa na nidhamu. Utakuwa na nidhamu ya pesa au pesa yoyote ambayo inaingia kwenye mkono wako, utakuwa na nidhamu. Hautaitumia unavyotaka. Utaitumia mahali inapaswa kwenda. Lakini utakuwa na nidhamu ya muda. Kwa lugha nyingine, utakomboa wakati. Jambo la tatu litakusaidia unapoanza kuangalia mbele badala ya nyuma. Itakusaidia kuwaona watu ambao Mungu amekuinulia katika maisha yako, ambao kazi yao ni kukushauri au kukuelekeza juu ya kule unakoelekea au mahali ulipo sipo. Utawaona, utawaelewa wakiwa wanazungumza. Maana Mungu anasema nitakuinulia Seba na Kushi kwa ajili ya maisha yako. Mpango, utakuwa na nidhamu na mpango ambao umeuandika we mwenyewe kwa ajili ya kwa maisha yako, utakuwa na nidhamu nao. Vinginevyo umaskini utakukumbatia, utakung'ang'ania. Kwa hiyo hatua hii ya tatu ni muhimu sana kwako. Anza kuangalia mbele badala ya nyuma.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe